Kiongozi ukajiona wewe ni muhimu zaidi ya hawa vijana, tunakuambia tukuhitaji wewe. Kwanza ni mtu wa oversight, wewe ni mtu wa policy making, kaa huko, achia chief hapa, achia ward administrator hapa, na vijana na kina mama na wale wanaishi na ulemavu wafanye hii shughuli, wewe kaa kando, si ndio namna hiyo vijana? Kwa
Hello guys, what's up? It's a girl Faith Brandy kama kawaida ndani ya Sawa Media, Raia TV, Miss International, Van Media na Peter Flex. Kama unajua tuko ndani ya Chaani Primary School, Chaani location, yani kule Changamwe. Na kama vile tumeweza kujua kuwa wanataka kupanda miti na pia tumeweza kutana na vijana ili waweze kuzungumza hisia zao kulingana na zile ambazo President aliweza kuzungumza William Samoei Ruto. Karibuni sana sana sana.
Haya, asante sana. Kwa majina najulikana kama Steven Msechu ama MC Chef. Mimi ni msanii wa sanaa na pia vile vile ni kiongozi huku mashinani, na leo niko na hawa vijana wa Changamwe wanajulikana kama Crying Voice Mother, wanatoka ni CBO ya hapa na wanashirikiana pamoja na Mombasa Young and Ambitious Investors, ambapo ni sisi kama vile unavyotuona tu, sisi ni wawekezaji, na siku ya leo ilikuwa iwe kubwa zaidi, lakini kwa ajili ya siasa mingi kidogo, wanasiasa wakaweka siasa na sisi tukasema la, hatutaki hiyo mambo, ndo tukasema kwamba tuje tushirikiane na kina mama na wazee wa mtaa pamoja na chief leo. Maanake chief alitukaribisha kwenye siku mbili tu, akatuambia ni vijana, njooni tupande miti. Kwa hivyo leo itakuwa tunapanda miti kwa ishara ya upendo na kumsupport President Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto pamoja na gavana wetu Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir kwa ajili hii ni initiative ambayo imefanyika juzi Egypt, viongozi walienda, tulikuwa kule na tukalizungumza hili swala. Ni kwamba tu tukipanda miti mingi mazingira yatabadilika, kwamba upepo utakuja, mvua itakuja na maisha yatabadilika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunawahimiza jamaa za Changamwe, hasa jamaa za Chaani, tunawaambia pole for disappointment. Equity walikuwa wame chip in, kulikuwa na environment walikuwa wame chip in department kutoka county na chief wetu Amir, lakini kwa ajili ya siasa kidogo imeenda hivyo, lakini hatuna wasiwasi. Vijana si muko? Tuko. Si muko vijana? Tupo. Either wanasiasa waje wasije, shauri yao. Na, in fact mwanzo nataka kumpatia message kiongozi wa hapa alichaguliwa na wananchi. Wewe kiongozi ulichaguliwa na wananchi na hawa vijana wamekufuata kuweka mpango. Wewe kiongozi ukajiona wewe ni muhimu zaidi ya hawa vijana, tunakuambia tukuhitaji wewe. Kwanza ni mtu wa oversight, wewe ni mtu wa policy making, kaa huko, achia chief hapa, achia ward administrator hapa, na vijana na kina mama na wale wanaishi na ulemavu wafanye hii shughuli, wewe kaa kando, si ndio namna hiyo vijana? Kwa hivyo mimi namwambia pole sana huyu bwana, sijui huyu bwana, mimi ni kiongozi wa hapa ambao ni MCA wa hii area, alichaguliwa na hawa wananchi na tumempatia fursa tuwe pamoja, amekataa na vile alivyokataa akadisappoint mpaka wale viongozi wengine. Tuko na kiongozi, ngoja kidogo, tuko na kiongozi wetu wa vijana anaitwa Mheshimiwa Awa Omar, na tuko na jirani hapa anaitwa Mheshimiwa Nyanje Leila. Walishirikiana pamoja, walikuwa wanataka tuwe pamoja, lakini kwa ajili huu kiongozi ana ubinafsi, anataka ya kwamba own the project. Tulipomwambia akasema hapana, mpaka nipange. Tukasema basi hatuwezi kwenda chumbani kwako kupanga, wewe kaa nje. Kwa hivyo sisi tunaendelea na tuko na Younger Crying Mothers, tuko hapa na tuko na wazee na tuko na kila mtu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapanda miti. Na message yangu kabla chama naongee, naomba wananchi tafadhali, ekeni viongozi ambao munawaelewa na kiongozi ambao yuko karibu na wewe, sio kiongozi ambaye leo tunataka tupange, yeye anataka kuweka interest yake ili apate kitu. Kwa nini? Si mmemchagua pale? Kwa hivyo awache hiyo maneno ili tuweze kuendeleza taifa letu, tujenge uchumi. Maanake hawa vijana wanabeba taka, hataki kuwa support. Hawa vijana wanafanya programs nyingi za kupika, hataki kuwa support. Kwa nini? Kwa ajili ati anasema walimpinga wakati wa siasa. Yeye amechaguliwa awe ni kiongozi wa wote, si ndio namna hiyo? Kwa hivyo ningeomba fursa hii kijana chairman huyu aongee, halafu huyu another member wa Crying pia aongee, halafu twende tukapande miti, si ndio namna hiyo?
Yes, asante sana.
Kwa majina naitwa Steven James. Mimi ndo chairman wa caucus ya Mombasa Young and Ambitious na pia ni member, senior member wa East African Youth Parliament ambao tulihold juzi Kilifi, na tulizungumza issue ya environment na mambo na climate change. Hapa Chaani nashukuru sana, nimefanya kazi karibu sana na area chief na wazee wa mtaa ambao umeona leo, siku ya leo, my senior chief Bwana Ben Valasa, Mungu amweke, amefanya jitihada zote ku make sure ya kwamba proposal yetu imeenda successful. Na kwa nini mimi namshukuru sana chief? Angalia network ya chief. Baada ya everything kuwa kwamba ilikuwa inaenda mrama, chief amecoordinate within 2 days. Leo tumepata miche. Tunashukuru Equity Bank for showing up. Nataka nichukue fursa hii pia nishukuru Chief Officer Department of Environment Bwana Amir kwa kuturuhusu kupitia ward administrator wetu Mzee Munyikai, hajafika but is on the way, kwa kuturuhusu sisi kama CBO ya Crying Voices of Young Mothers yenye imebase Chaani, ambayo haifanyi siasa. We are non-political but we are based on environment issues. Leo tumepata fursa ya kuja kurehabilitate hii sehemu ya kutupa taka, na unavyoona hawa ni love ya wazee wa mtaa na vijana ambao wameonyesha. Pia nataka nishukuru President wetu William Samoei Ruto kwa kushikilia ya kwamba climate change is a factor. And here we are today, tumeanza mchakato huu ya kuplant 500 seedlings in each primary school, na tumeshirikiana na DCC na Sub County Administrator Bwana Hezron Katana kwa kutusaidia na tools. Wametu offer some mikokoteni yenye imeleta hapa, na ushirikiano ya kikosi hichi ya Crying Voices of Young Mothers ambao waliandika proposal to the county government kwa gavana wetu ambaye ametuweka kwa kikosi ya Green Urban Service. We will be working out doing some cleanups activity. Tumeshirikiana na kikosi kikubwa ya Shimo Kubwa ambao wana manage dump site ku make sure ya kwamba mji wetu ndio wajibu wetu. Asanteni.
Asante sana. Ameweza kuzungumza kwa niaba ya vijana na pia tuko na mwanadada hapa, ataweza pia kuzungumza.
Habari zenu, naitwa Amina Mugambi, natokea hapa Migadini. Mimi ni mwana CBO wa Crying Voice of Young Mothers. Sisi tuliandika proposal. Tulivyoandika proposal, tulikuwa tunataka tufanye tree planting. Tree planting kwa tunataka kutufanya kwa mashule. Tulikuwa tumeanza Chaani Primary. So tulikuwa tuna big event leo. But tulikuwa tumeongea na Equity, Equity wakasema watatusponsor. But problem ikaingilia katikati because of siasa. Sisi kama young mothers tunatoka, tunafanya mradi, tunaandika proposal, alafu siasa inaingilia katikati, inakuwa inatutatiza kama young mothers. Manake tumekaa tumeandika proposal, proposal iende mbele ambayo ya kuleta maendeleo kwa jamii yetu, na hiyo proposal tunapanda miti. Miti ndio inatusaidia sisi kama jamii. Shule yetu hii haina miti. Hapa ni dump site kama unavyoona, hakuna miti. Tuliandika proposal, kila kitu kiende sawa, lakini imeingia problem because of our MCA. Tunamuomba MCA wetu, sisi hatuna shida na MCA. This is not a political issue, this is a tree planting issue. President alisema tupande miti, governor alisema tupande miti. Hata bwana deputy governor alikuja kufanya clean up ya hapa kwa hii dump site. This dump site was very bad, but juu kulikuja governor, deputy governor akaja kufanya usafi, na sasa tumetokea tumekuja kupanda miti. Kila mtu atushirikiane na sisi kama young mothers na tufanye usafi. Tumeshukuru kwa ujio, asanteni.